Mheshimiwa Meya, katika jambo ambalo lina baraka kubwa ni kuwalisha watu vyakula. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipohama kutoka Maka kwenda Madina, watu walimkusanyikia, na maneno yake ya kwanza kabisa ambayo yanazungumza katika mji wa Madina alisema, ayuhan nas afshu salam, enye watu nye tangazeni amani, pianeni amani, wa at'imu tu'am, nalishaneni vyakula, wasallu bilaili wa nasu niyam, na wakati wa usiku kila moja amlilie Mola wake, tadkhulul jannata bisalam. Kwa haya Mtume wetu anasema mtaingia katika pepo ya Mungu kwa amani. Sasa Mheshimiwa Meya, wewe kwanza umetukusanyisha. Jambo la kwanza tumelipata la kutoa salamu, yaani kutangaza amani. Tumekaa watu wa aina mbalimbali, watu wa vyama mbalimbali, makabila mbalimbali, dini mbalimbali, mahala pamoja. Hii ni amani. Kwa hiyo cha kwanza umeitangaza amani, lakini la pili umelisha, na hakuna baraka kubwa au mtu kuzitengeneza nyoyo za watu kama vile kuziandalia chakula. Kwa hiyo jambo ulilofanya ni jambo la baraka nyingi. Sisi hatuwezi kusema mengi sana, ila tu tunakushukuru, lakini kukuombea kwa Mwenyezi Mungu vile ambavyo umevipunguza, basi Mungu avirejeshe mara 10 yake. Na hivyo ndio ahadi kwamba ukitoa moja unapata 10. Kwa hiyo ulivyovipunguza ukafanya jambo hili, basi Mungu akurejeshee mara 10 yake. Mheshimiwa Meya, kwanza jambo hili umelifanya kama mwisho wa Ramadhani. Mpaka hapa nilipokuwa napata taarifa za mwezi, inaonekana kama umeandama. Yuko kiongozi wangu mmoja akasema, mbona unataka kutukatishia uhondo bana? Sisi tunataka futari bado. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni jambo lenye furaha, jambo lenye amani, jambo linalowaunganisha watu kuwa kitu kimoja. Kwa kweli tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe na akufungulie mambo yako. Mwenyezi Mungu akulinde na akukinge na kila mabalaa na kila shari zote. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Shehe wa wilaya, mimi ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati huu. Wakati tunaandaa jambo hili tulikuwa tunaumwa vichwa hivi, watatokea watu wakuja kula chakula hiki. Lakini Mheshimiwa Shehe, nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika jioni hii tumekutana na watu nafikiri wa kutosha. Mimi niwashukuru sana, niseme Mungu awabariki sana, maanake wanasema shughuli ni watu na watu ndio sisi. Asanteni sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Shehe pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha, ninaomba mtuwie radhi pale ambako pengine pametokea mapungufu ya namna yoyote ile. Kibinadamu inaweza kutokea jambo lolote ambalo pengine mlikuwa mna mategemeo zaidi, lakini haikutokea kwa ilivyotokea. Basi tunaomba mtusamehe, hatukukusudia kumkwaza mtu yoyote.
Kwanza kabisa napenda kumpongeza mheshimiwa wangu diwani wa kata yangu ya Kaloleni ambayo ni mstahiki meya kwa jambo hili la kutukutanisha katika siku tena nyingine ya leo. Watu walikuwepo wengi hapa, wamefuturu, wamekula, wameshiba. Zaidi ya yote ni kumrudishia Allah mwenyewe jambo hili, na aendelee kukulinda na kukusimamia katika shughuli zako zote na maisha yako yote, pamoja wewe na familia yako.
Mstahiki Meya, nashindwa namna ya kushukuru. Katika kitu ambacho kinajenga urafiki hapa duniani, ya kwanza ni hapa, sio siri. Kwa hiyo tunakushukuru. Jambo la pili ulilotufanyia katika siku hii ya leo ni kutukutanisha sisi na ndugu zetu hapa, mashehe Pamoja na wananchi wa hapa Kaloleni. Ni jambo kubwa sana la faraja, Mstahiki Meya. Tunakushukuru sana. Naamini kukutana kwetu hapa kunazidisha undugu wetu, umoja wetu na mshikamano katika jiji hili la Arusha. Mstahiki Meya, hata kama nilikuwa nakuchukia leo, kwa kuwa umenipa hii chakula na nimekunywa, naamini utakuwa rafiki yangu katika siku ya leo na kuendelea. Hapo vipi jamani? Ombi langu kwenu, tuendelee kudumisha amani. Amani ni tunu kubwa sana katika taifa letu hili la Tanzania.